Wanangu,
Jamani baba.
karibuni sana.
Shilima, tumemkuta baba.
Manga huyo.
Mimi baba.
Karibuni. Karibu sana.
Asante baba.
Lakini subiri kwanza, leo hakuna kuingia ndani kwanza, kwa kwanza mwanangu.
Baba kwanza basi nikuoa hata kidogo ase.
Utaloa baadaye kwanza mwanangu subiri. Kuna wasiwasi na nini?
Baba unajua mimi nimekumisi.
Yaani mimi ndo nilikuwa nimekumbuka hapa nikajiuliza watoto mbona mwaka huu wanataka kuja au ndo
Yaani nilikuwa namwambia Mashauri tunaweza tukakuta baba huko shamba. Kumbe tumekukuta papa.
hebu kaeni kwanza hapa. Kaeni watoto wangu kaeni.
Jamani sasa baba unaenda wapi?
Tukae kwanza hapo, tukae.
Ah.
Kile makaa pita kule, pita kule.
Sasa baba hata siingia hata ndani kaeka ile begi.
Nimeambia mtaingia kwanza ndani kwa sababu kuna vitu vya kuzungumza. Na uswazi gani hapa mmeshafika nyumbani?
Hey, baba.
Ah, baba mimi sijakuona muda mrefu sasa, alafu mimi nataka hata niingie ndani mara moja niweke mzigo tu.
Weka kwanza hapo.
Aisee baba, shikamoo mzee.
Marahaba mwanangu, jambo.
Ah, sijambo baba.
Shikamoo baba. Marahaba, jambo.
Jambo mzee.
Kwema kabisa, sijui kwenu huko Dar es Salaam si mnasemaje?
Uko safi sijui hapa.
Unasemaje kina Mama Samia Suluhu?
Baba huko ni hatari, ni jua tu, ni pesa hakuna kabisa.
Usiniambie hivyo mwanangu, unaanza kunitisha. Sasa wanangu, naona mmekuja mambo yangu. Kabla mjaingia kwanza ndani, maana nimeona kwamba tukae hapa tuweze kuongea. Mimi baba yenu mwaka jana tulipoondoka tulikubaliana kwamba nikirudi hapa kwa sababu mmezoea kuwa mnakuja hapa. Mwaka jana nimekuja. Nikasema kule mlikuwa mnafanya biashara lakini ameenda tofauti tofauti, kila mmoja anatoa sababu yake. Nikasema kwa sababu nyinyi ni wanangu, haina shida. Lakini kwa kusema mkaahidi kwamba baba tukirudi mwakani tutakuja na chochote kitu ambayo baba tufanyeje ufurahi. Na mimi nimeona nimefurahi na sio kama nimekataza kuingia ndani. Lakini kwa sababu tulishakubaliana kabla mjaingia ndani kwanza, lazima kwanza mnipe cha.
Baba, lakini mimi si nilikupigia simu aisee, nikakwambia vile nimepata matatizo, niliibiwa mimi eh. Ate baba yani Shilima, mimi nilikwambia kabisa, yani baba hajabadilika kabisa aisee. Yani tufike tota ndani hatuingii yani. Tunakaa tuko ah.
Baba hataki mambo yake sasa. Nilikwambia Damanka. Baba sikutaka kuja hivi.
Shayo, ongea na baba bwana. Ah.
Najua nini mapointi baba. Unajua alichokwambia dada Manka ni hicho hicho ambacho kule tunapotoka huku kwenda kule, tunapotoka kuja huku, huwa sometimes mambo yanakuwa ni magumu sana. Huko mjini watu hatuna raha, huko mjini ni shida tupu. Eh? Na ndio maana muda mwingine
Yaani kwa kweli wanangu hapo mnanikatisha tamaa. Sasa kuna haja gani ya kuzaa watoto? Tena nimezaa watoto wa kiume wawili. Na wewe Manka mtoto wa kike. Na naondoka hapa kijijini, sawa, mlikozaliwa. Naenda huko mjini kwenda kutafuta maisha. Unajua wachaka tunatafuta pesa. Sasa nyinyi maisha mnatafutaje? Leo mnarudi mnakuja na kibegi kama hiki. Zawadi ya baba iko wapi?
Sasa baba, kwa kweli kwa maneno hayo yote mimi naweza nikakupa zawadi yoyote hapo.
Hapo kuna zawadi, mimi ni Mchaga Manka, usinitanie. Kuna zawadi ya baba hapo. Tena usinichanganye Manka.
Lakini baba, ile koti si mimi nilikuletea.
Sasa Manka ile uleta hii zawadi uletea mwaka juzi. Mpaka leo baba anavaa koti la mwaka juzi. Kweli? Shilima. Yaani leo kama hauna hela, hamuingii ndani. Naambia mtu mwaka huu hamuingii ndani. Mwaka jana nimekuja hapa nimechinja mbuzi wangu tumekula ndafu. Nimenunua mbege, tumepiga mbege na mama yenu hapa, tumefurahi, tumepiga mipilau, tumekunywa bia. Mkaniahidi baba mwakani tukirudi lazima tuje na kitu. Mnakuja wewe Masao unakuja na kiroba hiki hapa kweli Masao hivi. Kuna nguo ya baba hapo.
baba, mambo ni magumu eti. Yaani mambo ni magumu, yamekuwa ni balaa.
Sasa wanangu, kama umetoka hapa kijijini umeenda kule Dar es Salaam kufanya biashara, sio kufanya nini? Na hamna pesa. Unajua pesa, hela ndo kila kitu Manka. Shilima, unatoka nyumbani kwenu ulikozaliwa, unaenda Dar. Alafu unakuja leo unaniambia eti baba sina hela. Sasa uko Dar mnafanya nini? Na kwa mujibu wa wewe Manka ulikuja mwaka jana ukasema ulikuwa na biashara imeshika TRA imefanya nini sijui TRA wametaibisha, akasema okay Manka wewe ni mtoto wangu au bahati mbaya au bahati nzuri mtoto akakike. Watoto wa kike huku kwetu wanaga urithi. Lakini nikasema bwana wazungu watu ndugu zako hawa. Tukauza lile shamba. Manka unakumbuka?
Baba nakumbuka na tena hapa nataka tena unisaidie hata uze shamba lingine hata kiwanja kingine niongeze mtaji nikaanze biashara upya baba.
Unanisikia Manka? Kwanza kitaratibu kisheria za Kichaga. Hata kuuza lile shamba nilifanya makosa. Mtoto wa kike hana urithi nyumbani kwao. Wenye kurithi hapa ni kaka zako hawa. Na mtu ambaye anaweza kukaa hapa ni mtoto wa mwisho wa kiume ambaye ni Shilima. Lakini mimi nikaona mwanangu unapata shida. Nikasema ngoja niuze shamba. Lakini unataka tena eti leo unataka kuja tuuze shamba jingine. Unataka kunitafuta maneno.
Baba,
Wenye
Yaani wewe dada, kumbe unakuja unatuzunguka sisi yani. Unakuja unampata mzee nyuma mnauza shamba. Kwa hiyo baba, kwa hiyo mnataka kuuza tena nani shamba lingine? Eh? Kwa hiyo inamaanisha alikuja kipindi kile kilichokuja kuuzwa kile ni kwa sababu ya huyu. Eh? Hivi wewe Manka una akili gani wewe?
Shayo, angalia mdomo wako Shayo, angalia mdomo wako Shayo eh.
Wewe ni mdogo wangu, ujue nitakuja kukukata makofi eti.
Baba unamsikia Shayo baba? Unamsikia?
Hivi baba, usi ni mwanamke tu akuolewa kwanza, anasubiri nini hapa nyumbani eti? Eh?
Baba, kumbe baba mimi kipindi nakwambia nipe hata mtaji nikafanye biashara, kumbe ulikuja kuuza shamba kwa ajili ya Manka.
oneni watoto mnaanza kulumbana wenyewe.
Hiki kitu mimi tutaka tena kije kitokee tena baba.
Shayo, Shayo kidole na uso, Shayo kidole na uso Shayo eh.
Ile eneo kule lile shamba. Hivi una akili kweli wewe mwanamke wewe?
Baba ongea na mwanao ase.
Hizi mali hazikuhusu wewe. Hizi mali hazikuhusu wewe.
Shilima, wewe msikii Shayo anavyonifokea eti.
Kwa Manka nikwambie, hapo umefanya mimi nimetoa shida ambayo sikutegemea nitoe. Lakini kwa sababu wewe naona kama vile hujielewi. Kiukweli mimi watoto wangu niliwazunguka, nikasema nimsaidie mtoto wangu wa kike kwa sababu ipo siku naye ataweza kunisaidia. Nikaamua kuuza lile shamba. Baada ya kuuza ile shamba, hawa walikuwa hawajui. Nikakupa ile hela. Nikitegemea kwamba mwanangu tena kufanya biashara huko Dar es Salaam, mtaji ukishakuwa, hela urudisha tununue shamba jingine. Mimi wasije kanishika mashati ya watoto wangu. Lakini sasa unarudi tena mikono mitupu, hata shati la baba hamna.
Baba. Kumbe Masawe na Shilima ndio watoto wako halali eh? Basi sawa. Nataka nijue mama yuko wapi. Maana tumefika tu hapo umetukalisha kwenye mkeka hata hujatuambia chochote kuhusu baba ase. Mama yuko wapi?
Alafu baba, hivi kweli kweli toka tuje hapa tufike sijamuona kweli mama. Hivi mama yuko wapi baba?
Walio wanangu niwaambie kitu kimoja. Mnaulizia vitu ambavyo havipo. Hapa mada iliyopo hapa pointi ni kwamba naomba hela. Hamna hela amwingii ndani. Maswala ya mama yenu nawaambia tu kwamba wakati mama namtafuta mlikuwepo. Wakati mama yenu namtafuta mlikuwepo. Sasa inakuwaje unakuja anaanza kuulizia maswala ya mama? Mama yenu nilimuoa mimi. Na mtu anashindwa kufuata sheria zangu mimi Mzee Tarimo. Hawezi kubaki hapa. Na mwisho wa siku hamwezi kuja kumuulizia mama yenu kwangu. Mama yenu mnamjua kwao. Kwa masuala ya mama yenu tuyaache. Twende kwenye swala la msingi. Swala la msingi ni kwamba kwa sikukuu hii kesho, sikukuu hii ambayo tunasherehekea leo tarehe 1 mwaka mpya. Sichinji chochote. Mbuzi wapo kule wamejaa. Kondoo mpaka na nguruwe, lakini sigusi mfugo wangu hata moja. Kuku. Kwa nini? Mwaka jana mimi nimechinja mbuzi wangu hapa watatu. Tumeita mama fulani akaja akatupigia mbele hapa, tumekunywa tunaenda kununua makreti ya bia, tumekula panaidi baba, mwakani tukirudi hapa tunauza mambo mazuri. Lakini nashangaa mnakuja na begi udeni.
Yaani Shilima baba naongea.
Unaona? Kwa hiyo mkishanipa hiyo hela, acha Mungu, Yesu na Maria naambia. Mkishanipa hela, Yesu na Maria, kesho nachinja mbuzi wangu, tunakula vizuri kwenye hiyo kwanza tunaanza tunaenjoy kwanza. Siku ya sikukuu nachinja mbuzi wangu hata wawili au watatu. Kubwa wali kununua kreti la bia, tunakunywa mbege hapa, tunapika wali, pilau tule, ndizi tu. Yaani nakwambia,
Baba je ndafu, baba je ndafu.
mkinipa hela ndafu inachinjwa, pia nataka tuchinje ndafu mbili. Unaona? Na nyama za kuchoma kama zote. Kwa hiyo nawasikiliza kama mnipe hela yangu.
Baba naye unaongea sana ase. Yaani toka tumefika hapa watu tumekuja na mahapi yetu.
Yaani hamna tena mama.
Tukuone baba yetu hapa.
Yaani ndio maana hata ndani hatuingii.
Yaani mpaka basi baba shika hii hapa 500 ukanunua tu hata mbege baba.
Hata ndani
Mimi nimetoka mpaka
Na hapo ndio maana Manka nakupenda hii mbege na inanyoa mbege na kunywa mbege hapo. Na ndio maana Manka mimi nakupendaga kitu kimoja. Yaani uko faster. Kama sijui niseme kitu gani. Asante Manka, hii naenda kunywa mbege. Naenda pale kwa mzee Shilima pale kwa jina lake na huyu. Yaani hapo nashukuru kwa kunipa hichi kidogo, japokuwa ni kidogo, najua vikubwa vinakuja. Baba yenu mimi napendaga hii. Yaani hapa naenda kunywa mbege. Nikishakunywa mbege ile pale na ule mzee nani yule pale, tena mzee Shilima pale chini. Shilima unasemaje?
Baba bado haitoshi hiyo.
Hii ya Manka. Hii ya Manka kanipa Manka. Bado ya Shilima hapo, bado ya Shayo,
Baba hiyo inatosha, si umesema nataka mbege eti.
Nataka tu nataka kwanza mbege. Mkinipa mbege mimi
basi baba ngoja kwanza hiyo mbege ase.
Basi uende urudi baba.
Ngoja kwanza nenda urudi tutajichanga changa tutakula.
Sisi tuko wanao, tumekuja tuko wanao.
Ukienda ukirudi utafurahi kweli.
Kama inaisha na mbege.
Wewe mwenyewe kwanza baba mbege.
Haya wanangu, mimi
Tutajichanga changa hapa moja moja hapo, utakupa kitu utafurahia.
ewa. Hapo ndo maana nakuelewaka vizuri. Wewe mtoto wangu hakika una akili. Sijasema kama nyinyi hamna akili. Sijasema. Sawa, usinikodi vibaya. Ila tu Manga anasema Manga na akili. Kwa mimi naenda zangu kunywa mbele, nikirudi najua mambo yatakuwa.
Shayo, nipe viatu vyangu mimi ningeenda na sasa nimechoka sana na hii safari.
Tena wewe Manga, mimi nakupa babako kabisa, nakupa haya maviatu, nakupa uvae.
Hiyo baba alichaki mambo yake huyo.
Sasa hii
Niliwaambia mimi kabla sijafika hata
Na Manka, na mimi niweke begi langu kwanza hapa hapa nipumzike hapa kwa nje.
Ah, bwana nyinyi mnanituma mimi mamizigo mingi, mimi nimechoka bwana
Shika na hiyo.
tabaki
mimi.
We Manka.
Manga.
Kwanza wewe Shayo umeshanikanyagia kwa baba, mimi siwezi kubeba ile mzigo lako mimi.
Shika na hii basi. Ah.
Ah.
Sasa wanangu, mimi naomba niondoke niwaache kidogo. Nataka kwenda kwa mzee Kilima pale chini.
Nishajua umeshakuta.
Nafahamu yule mzee wa jina lako eh? Nenda pale, nikienda pale mimi nikanywe mbele yangu. Basi nitakuja baadaye.
Ah, kwa najua hapo baba unaenda tu kula mbege.
Sasa wanangu, mkishakuona mimi nakuwa sina shida. Basi baadaye wanangu, furahieni nyumbani kwenu eh.
Ah, haina tatizo baba. Tupo tu hapa tumekaa kaa nini?
Aisee.
Tumetoka tumechoka sana. Ah,
Baba achaki mambo yake.
baba sema mambo yake amekuwaga na mambo ya ajabu sana. Mimi najua kabisa ni mtu wa kunywa hapa.
Sikutakaga kuja hivi hivi. Baba yani ana mambo ya kijinga hivi.